Unapotaja fukwe za jiji la Dar es Salaam, lazima uhitaji fukwe ya Kawe. Watu wengi hupendelea kuja katika fukwe hii kwa ajili ya mapumziko, lakini pia ni sehemu nzuri na maarufu kwa upishi stadi wa samaki. Shughuli kuu katika fukwe hii ni uvuvi na uuzaji wa samaki. Makundi tofauti tofauti ya wavuvi na wachuuzi yanaonekana katika mwambao huu. Kwa wastani, wavuvi na wachuuzi hawa wanahudumia zaidi ya wateja 200 kwa siku. Hivyo ni sehemu muhimu, japo imegubikwa na changamoto nyingi katika uendeshaji. Kwa kuliona hilo, Kwanza TV tulitia nanga hadi fukwe za Kawe kujua kwa mapana kuhusu changamoto hizo.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mwenye Noti, katibu wa BMU Beach Kawe. Biashara hapa ni yani ipo kawaida tu, sio nzuri sana, sio mbaya sana, ila kikubwa tunachokwamishwa hapa ni mazingira ambayo tulionayo, kwa sababu ukizungumzia Kawe Beach kama Kawe Beach ni mji ambao hupo toka enzi wazee wetu walikuwepo hapa toka mwaka 60 na wanafanya shughuli zao hapa. Lakini ukiangalia Kawe Beach ndio mji ambao uliotupwa kabisa, yani hauhesabiki kimaendeleo. Sasa ukizingatia sasa hivi kuna ujenzi ambao unaendelea huo National Housing, hatujafahamu mpaka sasa hivi matokeo yote sisi yatakuwaje katika eneo letu la Kawe Beach ambapo tunapofanya biashara zetu, kama tutaondolewa au tutakuwepo, hatujajua. Na hatuna soko, yani hatuna maendeleo yote ya kijamii ndani ya Kawe Beach.
Matamanio yao ni kuona biashara zao zinaongezeka kila siku, lakini suala la kukosa uhalali linawanyima uhuru wa kuongeza mapambano ya kiuchumi.
Mimi naitwa Frank Mkwanda, mjumbe wa BMU Kawe. Shughuli zetu sisi hapa uvuvi, kuna wachuuzi, kuna kina mama lishe na wafanya biashara wengine kina mama wachuuzi wa samaki wabichi na wa kukaanga. Sisi changamoto yetu kubwa kabisa hapa ni ile eneo ambalo tunalofanyia shughuli, kwa sababu ile eneo ni la serikali, kwa maana ile mita 60 kutoka usawa bahari kwenda juu. Sasa sisi ile eneo tunafanya tu hizi shughuli zetu, tunakuwa na mashaka saa nyingine wakati wote tunaweza tukafukuzwa, kwa sababu ni muda mrefu tumejaribu kuliomba ile eneo bado hatujafanikiwa, na hivyo barua yetu iko wizarani.
Jina naitwa Msangi Bakari Hamisi, mkazi wa Mikocheni. Ila kwa jumla kazi zangu nafanyia hapa Kawe Beach. Tulikuwa tunaomba msaada kwa serikali ili ni eneo letu la kazi, ndio tunatafuta riziki, ila hatima yake mpaka sasa hivi hatujajua, kwa sababu kuna mradi na eneo tunaambiwa sio la kwetu. Kwa hiyo tumejaribu kuomba maombi tofauti, lakini bado hatujapata jibu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa serikali ifanye mpango wa kututetea na sisi tuweze kuendelea na ajira.
Bado wana matumaini, wanaamini ipo siku watasikiwa na kilio chao kitapata majibu. Lakini zipo fursa nyingi katika fukwe hii. Wito na maombi makuu kutoka kwao ni kwa wawekezaji.
Kuna watu wanakuja kutembelea kwa ajili ya kufata mandhari ya bichi kama ilivyo, kwa sababu unaangalia labda weekend kuna watu wanakuja kutembea hapa, wanakuja hawana vyoo vya kujisaidia kojoa, hamna choo chochote. Sisi wenyewe wavuvi wakazi wa hapa hatuna choo, hatuna sehemu ya kujistiri chochote, mpaka ujibane uende nyumbani ndio utafanya mambo yako. Sasa imagine tangu asubuhi mpaka jioni mimi nafanya mambo yangu hapa, nitaenda mpaka nyumbani ndio nafanya mambo ya choo. Kwa upande wa choo hatuna, wageni wetu wanahangaika na sisi pia wenyeji hapa tunahangaika, hatuna choo. Ya, hiyo ni changamoto tuliyokuwepo nayo. Changamoto nyingine ya hapa tuliyokuwepo nayo, tuna changamoto ya soko. Sisi tunavua hapa, tunavua samaki tani na tani yani. Huwezi amini tunavua samaki kiasi kwamba mpaka tunafikia wakati wa kuita magari ili aje atusaidie kupeleka feri. Hapa hatuna soko, hata bei yenyewe inakuwa ndogo. Serikali inakuja inachukua mapato, ukivua wanakuja wanachukua hela ambayo wanaichukua, kwa mfano 10,000 moja wanakata shilingi 300. Ukivua 300,000 unawapa 30,000. Kwa hiyo kila 10,000 inakata shilingi 300, kila 100,000 inakata 3,000. Umeona? Kwa hiyo hela tunayoipata yote tuna serikali na yenyewe inachukua mapato yao, ila sisi serikali hatuwaoni kama hawatusaidii chochote. Kwa mfano kama usafi hawatusaidii, ukichukulia upande wa soko hawatusaidii hata soko. Angalau tunaomba serikali tusaidie hata soko, watujengee hata soko la kuuzia samaki wetu. Hata usafi sisi tutafanya wenyewe, hamna shida.
Uvuvi na uchuuzi wa samaki ni moja kati ya shughuli za kale kabisa za binadamu, na kwa mujibu wa takwimu zilizofanywa na shirika la FAO zinaeleza kuwa watu milioni 38 duniani kote wanafanya kazi ya uvuvi wa samaki. Hivyo hii ni moja kati ya sekta muhimu katika kukuza uchumi wa taifa.
Kutoka Dar es Salaam, mi ni Maria Mwita, Kwanza TV.